Beautiful people. My name is Simba from City aka Bin Laden Sharpshooter Intare mu Manuko. Nkaba ndi kumwe na Mr. Ibra wala hatulingi brother, fresh
A fresh man wa kutosha kabisa.
unyama kama wote. Naona umepigia kanzu nini mambo
Sasa mimi ulama ustazi.
yeah. Bwana Ibra, moja kwa moja tushuke ndani ya kipindi bila kusita kuambia watu ambao wanaotutazama kwa muda huu, basi ni moja kwa moja unaweza kubonyeza harama yako hapo hapo ukaweza kujisainisha ndani ya Eric Burundi TV, ukabonyeza subscribe ili uzidi kupata update tofauti tofauti. Hapa nazungumza news tofauti tofauti. Behind the camera sema cameraman anayekuletea image nzuri sana Adam Juma Jux ambaye anayekuletea image ambazo ziko best quality. Niko pamoja na Ibra. Bwana Ibra, moja kwa moja tumeweza kuja kutembea hapa ofisini kwako. Ni moja katika ofisi ambazo umezifungua, ofisi za kupiga picha, na tulikuwa tunapenda tufahamu, je, kwa wenyewe wapiga picha ama maphotograph ama niseme videography, huku mnakumbana na changamoto gani kwenye kazi zenu?
Changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa ni kutokana na wateja.
Kiaje sasa mteja anakutukana kwenye njia gani? Inakuwa imetokeaje ili mteja aweze kukutukana?
Yaani mteja kwanza kusema kutukana itatokana na care ambayo umempea, sawa. Alafu cha msingi zaidi ni kutokana na malipo, sawa. Cha kwanza wateja wote wangefahamu kwanza, hivi vyote ambavyo tunavitumia kwenye kushuti photo, video ni bei ghali sana, ni bei ghali sana. Ila mteja akija sasa kwenye kupia kazi, kuna baadhi ya watu tunafanyia kazi kama service, umeona, ila kwenye ile service sasa ukikawiza kazi kidogo tu
Inakuwa ni jao sana.
Cha kufuata hapo wewe mwenyewe utakielewa.
Basi moja kwa moja turuke na swali lingine. Hili swali ambalo linasemekana kwamba baadhi ya maphotography wengi huwa wanachelewesha kazi za wateja, ndio inakuja kusababisha baadhi ya mtu anakuja anapoteza marketing, anapoteza biashara, aidha mtu anakuja anapoteza ule ufanisi wake kwenye kazi.
Kwa swala la kuchelewesha kazi kwa photography, hicho kitu naweza nikawasemea wote. Kwa photography hakuna mtu yoyote ambaye anapendelea kukawiza kazi kutokana na nini? Cha kwanza, changamoto ya umeme. Umeme unatusumbua sana. Sawa. Unaweza kufanya kazi hivi afu mwisho wa siku umeme unakuwa au unamaliza kazi afu umeme hakuna.
Umekata. Unakata.
Na lazima ile kazi itakawia.
Sasa hiyo ndo sababu.
Ndio sababu hakuna mtu anapenda kukawiza kazi.
Basi moja kwa moja hapa mjini ndani ya mji ambao unapofanyia kazi kuna maphotographer wengi, kuna watu ambao mnafanya kazi sawa, kuna watu wengine ambao wana viwango vya chini, kuna watu wengine wana viwango vya kuzidi, aidha sijui. Hivi unakumbana changamoto gani kwa kuhusiana na biashara yenyewe husika?
Biashara, yani wapiga picha tupo wengi, umeona. Na kuna asilimia fulani wenye kuvijua wapo kama sita. Walobakia ni wa kawaida tu, wapo cheap. Ila kwa wao wenye kuvijua hapa kuna changamoto, yani unafanya kazi kwa kila kitu akijafanya wa fulani, sio unamuelewa wewe.
Mtu unaweza kufanya kazi watu wengine wakasema kwamba wakasema huyu hajafanya hivi.
Kazi ndefu umeona. Unafanya wewe unaweza kwa kama vile umekuja nimekushuti, afu ile picha yako ikawa amazing, ikawa unyama sana. Wale wengine wala tunafanya biashara moja. Hiyo kitu hajawahi kutengeneza kitu kama hivi.
Basi ngoja twende hapa. Hususan kwa mnaofanya kazi wote kazi nao au mnaofanya kazi au wenzako aidha wanatumikia kwenye studio tofauti tofauti, huku ambapo mnapofanya kazi au sio? Wao waga mnachukulianaje? Kuna vile vya kuwazimana material au ipoje ipoje hivi?
Yaani sasa hapo sasa sisi tuko tofauti na photographer wengine. Sisi tuna maelewano mazuri sana. Yaani hata sasa hivi kitaka kuchukua material napewa, ila penye hatuelewani kwenye bei, kwenye soko hapo pia hatuelewani.
Soko kiaje sasa? Kiaje hapo ndio sijakuelewa.
Yaani anaweza kaja mteja, mimi tukapatana kiasi fulani, afu ipo juu kidogo, yule mwingine akisema kutoka kwa fulani anashusha, baada ya kupandisha anashusha.
Anashusha bei.
Hiyo ndio changamoto.
Basi twende na hili ambalo watu wengi wanazungumza kwamba kuna tofauti ya photography na videography. Hivi katika hizo category mbili, wewe uko busy sana kwa upande gani?
Mimi nipo busy sana kwa photography.
Why videography?
Cha kwanza kitu ambacho cha kwanza mimi nimekuwa nahitaji kujua sana kwa ni photography. Ila kwa sasa huu ndio mwaka wangu wa mwisho ni photography.
Basi tuende kati ya photography na videography, wapi kuna changamoto nyingi?
Nahisi ni kwenye videography.
Ndio kuna changamoto nyingi.
Kwa sababu kazi ni ndefu. Umeona kazi itakuwa ndefu kwa sababu kwenye videography kuna location zinakuwa nyingi.
Umeona? Na location zishakuwa nyingi, changamoto inaanza kuja kwenye ile kazi kwenye kuitengeneza. Umeona? Ukishatengeneza videography inabidi upeleke muda unatumia kwanza ni akili.
Yeah. Ngoja basi tuende na hivi. Unahisi watu ambao wako wanatazama kwa muda huu, kuna baadhi ya wengi ambao washakupa kazi, kuna wengine bado hawajakupa kazi, na kuna wengine ambao ni mara yao ya kwanza, kwa sababu kipindi kinafika mbali, wamekuona. Kitu gani ambacho wewe unacho kwenye kazi yako unahisi kwamba wengine ma photographer hawana, kitu ambacho wewe unachojivunia wewe kama wewe unasema hiki kitu mimi ndo ninacho, na kama watu kubisha njoo kwangu utakuja kuona utofauti wangu na wengine maphotographer ambao ushaikumbana nao?
Labda niseme tofauti yangu mimi na wao, mimi naipenda kazi yangu. Na naijua thamani ya kazi yangu. Kwa sababu kiasi kikubwa ndio kazi ya kwanza ambayo nimefanya imebadilisha maisha kiasi fulani. Umeona? So cha kwanza mimi najikubali. Yaani kwenye kazi yangu mimi najikubali. Siwezi kusema mingi, hapana, mimi tu najikubali kwenye kazi yangu. Sibahatishi. Yaani mara nyingi ndio maana najiita wala Siringi, alafu mtoto wa kiume unaringa.
Wala hatulingi. Yeah brother, ngoja nikushukuru sana kwa mwanzo wa kipindi mpaka ambapo hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Basi bila kusita kuambia watu ambao wanatuzama kwa muda huu, nilikuwa na pamoja na Ibrah Photographe au Wala Hatulingi. Ni mmoja katika vijana ambao wameweza kutoa mikono mfukoni na kuweza kutumika na kuweza kusababisha familia zao zinakuwa fresh. Yeye mwenyewe amezungumza kwamba alipoingia kwenye kazi yake ya photography, moja kwa moja imeweza kubadilisha upande mkubwa sana katika maisha yake. Na hisi nawaambia na wasi vijana wengine, si vizuri kukaa nyumbani, inabidi tujitume, tutafute, maana tukijituma tutapata. Brother, kwa kufunga kipindi, jambo gani ambalo la mwisho ambalo unaweza kuambia watu ambao wanatazama kwa muda huu, hasa hasa kwa vijana wenzetu wale ambao aidha hawana kazi ya kufanya, wengine waga wanachukulia kazi ya photography kwamba ni kazi ambayo sio lipa?
Cha kwanza hapo nikikawia kidogo, umeona? Wazazi wengi wakishaona mtu amebeti kwenye photography, sasa huyu dogo anataka kuwa bisho, anataka kuwa muuni. Kwa sababu photography inaendana na vitu vyote. Inaendana na starehe, anasa, yani kila kitu kichafu photographer lazima, kwa sababu hiyo misondo, masijui nini, vitu vyote vichafu vichafu lazima photographer mwenyewe ahusike.
Apite navyo.
Lakini photography kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Kazi nzuri sana kabisa. Afu kuna vijana wamsema ambao wataka kufanya kazi. Hamna, tuwaache. Tuwaache. Wakihitajika watakuja.
Basi wewe una shule unafundisha?
Yaani tuwaache kwanza. Hao ambao hawataki kazi tufanye tuwaache.
Asante sana brother Ibrah. Ngoja tu bana. Ni hapa bana, ni ndani ya ni Ibrah Photography, welcome. Photo studio, welcome. Tunawasihi kama unataka picha nzuri basi utaona bango hapo chini itapita mpaka namba zake utaziona. Welcome.